Hawaamini kwamba lipo neno la Mungu, hawaamini kwamba ipo Mungu,
Hawaamini kule.
Hawaamini. Mtu yeyote yule mwenye mali haamini kwamba ipo Mungu. Acha nikwambie mwanadamu, ipo siku utalia, utasaga meno. Ipo siku utalia na utasaga meno.
Amen, amen.
Lakini inawezekana ukaishi maisha kila mmoja watoto wako wanakufurahia. Leo hii tuna wazazi, watoto wanalia, watoto wanalalamika kwamba mzazi wangu amekuwa moja mbili tatu, mzazi wangu ametuacha, mzazi wangu amemwacha mama, kwa sababu baba amekuwa ni malaya, amekuwa ni malaya mzinifu, anazini zini.
Kwa mzinzi uko nje. Kweli, kweli kabisa, wengi.
Huwezi ukapenda familia yako mzee. Acha nikwambie, Biblia inaniambia kwamba azinaye na mwanamke hana Sio kwamba una hata moja, huna akili kabisa, Hata serusi huna.
Hana akili kabisa. Kabisa, azimo. Amen, amen.
Azinaye na mwanamke hana akili. Soma katika kitabu cha Methali. Azinaye na mwanamke hana akili kabisa.
Hana kabisa.
Na ndio maana naona hata viongozi, ukiwa mtu labda ni kiongozi yoyote yule, yoyote ni kiongozi, akisha kuwa ni mtu mzinifu, anakuwa amepungukiwa na akili, namna anavyokuja kuamua hata ndani ya familia, hata kama ni baba kiongozi, ameanza nyumbani, hata ndani ya familia ni kiongozi.
Mzinzi, akili hazipo. Anaamua vibaya.
Wewe kama ni mtu unapenda malaya, namna unavyokuja kuamua ndani mwako, wewe utakuwa na kera watu wa nyumbani kwako hawatakupenda na wewe hutapenda, kwa sababu zinaa imekuvaa.
Akili inakuwa zipo.
Shida ya mabaya ni kupenda fedha na zinaa.
Amen, amen.
Mzizi wa dhambi ni zinaa, na ndio vitu watu ambao wanavyovifuata hapa hivi. Hata ukija kuangalia hapa hivi, ukimuuliza kila mmoja atakwambia bwana, umeona lile tako, lile tako imepita kubwa. Watu wanajua matako, kila aina ya matako,
Ndio mtumishi, ndio.
Kila aina ya makalio watu wanajua.
Amen, amen.
Mtu anakwambia bwana, ile tako nimeliona.
Naona ni kawaida.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, haujaja duniani kwa ajili ya kufunua matako, haujaja duniani kwa ajili ya kutafuta matako. Umekuja duniani wewe, Mungu anasema kwamba nimekuumba kwa mfano sura yangu, mwili wako ni hekalu la Bwana.
Amen, amen, amen.
Mwili wako sio kufanya zinaa, mtu wa Mungu, mwili wako sio kufanya zinaa, mwili wako ni hekalu la Bwana.
Bwana Mungu.
Na ndio maana ukuja kusoma katika kitabu cha Yusufu. Yusufu, kuna mwanamke wa mfalme alimpenda Yusufu. Alivyompenda Yusufu akataka lale naye, ila Yusufu akasema kwamba nawezaje kwenda huyu mwanamke kwa kitu nilichokibeba, niweze kujaibisha hivyo, niweze kujishusha hivyo.
Amen.
Kwa hiyo mzizi wa dhambi ni zinaa.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen. Toka mimi na nipige kidogo.
Namkaribisha mtumishi wa Mungu hapo.
Nitaendelea.
Nyie.